Ulianza lini mazoezi lakini pia kwenda gym and stuff like that?
Mazoezi ni kama vile nilizaliwa nayo.
Okay.
Ni kama vile nilizaliwa nayo na nimeanza kupenda mazoezi ya gym baada ya kuacha kucheza football.
Mm.
Yeah, yani nina asili ya mazoezi.
Kumbe alianzia kwenye football.
Okay.
Loveness, mchezo wa kutunisha misuli kiukweli kabisa kibongobongo hapa sio maarufu sana. Na watu sometimes huwa wanashangaa hawa watu wanafanya nini. Lakini tunafahamu katika nchi zilizoendelea huu ni mchezo maarufu sana. Hebu tuambie, wewe umekuwa katika mchezo huu. Huu mchezo unalipa? Unalipa kweli?
Kusema la ukweli haya mashindano hayalipi kwa sababu hela tunayopata ni ndogo sana kushinda hata hela tunazotumia katika kufanya ujenzi wa mwili.
Umeona.
Ala.
Halipi kabisa.
Okay. Alafu mimi nimeona tu ghafla Loveness umekuwa maarufu ndugu yangu. Eh? Hivi huu maarufu umekujaje kujaje? At the same time, how do you feel kuwa maarufu?
Sio kwamba ni maarufu sana, ila watu wameanza kunijua kwa hiki ninachokifanya kwa sababu ni jambo zuri.
Ah. Mm. Mhm.
Swala la mazoezi ni swala zuri la kujenga afya,
Yeah.
Mm.
ni ajira pia, na bila kusahau tunachelewesha uzee.
Ala. Kumbe unachekaga.
Uzee unachelewa kidogo. Uzee unachelewa kidogo. Kwa mwana huyu unataka kuniambia acheki?
Advantage ya mazoezi.
Ah, bana mwana na wewe naye bana unakuza sana mambo bana.
Si wakacheka lakini.
Loveness anacheka bana. Loveness, tunajua wewe ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba na juzi inasemekana kwamba umeumia sana baada ya kupigwa hamsa.
Mm?
Sasa pengine labda utuambie muziki vipi? Na kwenye muziki unamkubali msanii gani zaidi? Kibongo bongo lakini. Na kwa nini unamkubali zaidi huyo artist?
Kwenye swala zima la mziki namkubali sana Diamond. Kwa sababu yeye ndo wa kwanza tangu nakuwa, au tuseme kama yeye ni kama rika langu pia wakati anaimba mziki, na namuona tokea anaimba tatizo kwetu Mbagala, nilitokea kumpenda tokea pale.
Oyo.
Yeah, safi.
Yes, na anajitambua, anajielewa.
Yeah, safi sana.
Bizo, umegundua kwamba Loveness, she's very romantic.
Romantic, romantic sana, sana.
Anajua kuimba alafu ni mtu wa kujisocialize.
Kabisa kabisa.
Oh yeah. Na kibongobongo ukishakuwa maarufu unaona michongo mbalimbali inaanza kufunguka, deals za kwenda. Let's talk about you kwa upande wako. Tayari ushaanza kuona deals, milango kama yote. Hebu tuweke sawa katika hili bibie.
Kuhusu swala la deals, kusema la kweli bado.
Mm. Kwa nini?
Bado wapo baadhi ambao wanajitokeza, lakini uongozi wangu bado haujakubaliana na deals zao.
Okay.
Yes. Ila bado sijapata. Bado.
Okay. Kumbe ana management unajua. Na nilitaka pia nimshauri kwamba huu ni wakati ambao anatakiwa kuwa na management.
Imagine. For real.
Safi sana, big up sana kwako. Loveness, hapo hapo kwenye hizo deals, pengine labda utuambie ni deal gani ukiletewa na mtu yoyote hata kama ina mkwanja kiasi gani huwezi kufanya.
Kuna dili nyingine kama mtu anakuja tena ananiambia nipige picha na mwanaume, niseme ni mwanaume wangu, ili mradi tu aweze kutrend na kupata followers.
Huh? Like seriously?
Lakini siwezi kufanya hiyo deal, siwezi. Siwezi.
Hey.
Hapo unajua kibongobongo hizo deals zipo kibao eh?
Hivi mbona watu wapo hivi lakini?
Gigi ameshafanya hizo deals.
Hivyo? It's okay.
Yaani unamtrendisha mtu.
Ah, okay.
Hata Ruby ashawahi kufanya hivyo na platform, lakini wao sawa wakapitiliza, bahati mbaya ikawa ni zaidi, umeona eh?
Mm. Ah, ikawa ni zaidi sasa. It's okay.
Zinatokeaga hizo sana.
Loveness, tuambie plan zako za baadaye juu ya mchezo wa kutunisha misuli ni zipi haswa?
Plani yangu mimi ni kuwa na place yangu, nifungue gym.
Mhm.
Ya, nifungue gym kubwa kabisa yani itakayohusisha ujenzi wa mwili, karate, boxing na vitu kama hizo.
Safi.
Bana, trainer yoyote ndoto zake ni kuwa na gym yake.
Mm. Ada.
Trainer yoyote duniani ndoto zake ni kuwa na gym yake.
Okay.
Sawa, kama trainer Loveness, tuambie unawezaje kusimamia wanafunzi wako katika issue za mazoezi na chakula ili waweze kupungua? Kwa sababu tunajua, unajua wanaokuja gym wengi bana, nataka nipungue kama lati, nataka sio nifanye nini, unajua zile, lakini unaweza kuwa unapa mazoezi ya kuwafanya wapungue, lakini wakitoka hapo wanakwenda kula chakula tofauti.
Mhm.
Unawezaje kuwasimamia ama kuwa monitor kwenye issue ya mazoezi lakini pia na issue ya chakula kiujumla?
Ni swala la kumueleza tu mteja Kwamba anapaswa kula diet hii na hii, na ufanyaji wa mazoezi unatakiwa uzingatiwe pia, kwa sababu unaweza ukawa unakula vizuri sawa, lakini mazoezi pia huyafanyi vizuri, bado unakuwa hujafikia lengo.
Okay.
Yes, ni lazima anapoingia katika issue nzima ya mazoezi aweze kukubaliana na kile chochote nitakachomwambia mimi aweze kukifanya. Kikishindikana tuna plan B nyingine.
Ah, okay.
Sawa.
Love, DJ wetu anaitwa DJ Ray Pro amenituma nikuulize eti wanafunzi wako hasa ni jinsia gani?
Du.
Ray huyo.
Kwa upande wa wanafunzi wangu mimi ni jinsia zote, rika lote, lolote naweza kumfundisha mtu katika kile anachokihitaji ili aweze kufikia lengo lake. Awe mgonjwa, awe ni mtu mzima, awe ni kijana, awe ni mtoto ambaye tayari ameshazidi kilo anahitaji kupungua, yote ninafanya.
Yeah. Yeah. Safi, safi sana. Loveness, wewe ni Mchaga ujue. LOVENESSTarimo. Wewe ni Mchaga kabisa unajua.
Njoo vile.
Na tunajua bana Wachaga ama watu wa kaskazini ni watu wa kupambana sana maisha, kuhakikisha kwamba maisha yao yanakuwa fresh muda wote na nini. Tuambie, ukiachana na kazi yako ya utrainer ama kutrain watu kimazoezi na issue kama hizo, michongo gani mingine unapiga kujiongezea kipato?
Kusema la kweli kwa sasa nimebezi sana katika kutrain watu.
Okay.
Bado sijaweza kufungua biashara nyingine ya na train watu majumbani na ofisini basi.
Ah, okay. Mpaka nyumbani kumbe. Safi, safi, safi.
Inawezekana pia. Love, mi nataka uzungumze na kijana ambaye anakusikiliza right now, amemaliza chuo. As you know, kuna wimbi kubwa sana la vijana ambao wamemaliza chuo lakini hawana michongo. Zungumza na huyu kijana ambaye yuko mtaani.
Kwa upande wa vijana ambao wamemaliza chuo na hawana mchongo, ndiyo elimu ni nzuri, lakini lazima kuna kipaji, lazima kuna kitu Mwenyezi Mungu ambacho amekupatia, ambacho umezaliwa nacho. Hicho ni kitu cha msingi sana kukitambua na kukiendeleza. Tusiogope, ni lazima uanze kwanza, ukifanyie kazi kitu ambacho uko nacho. Kama utoweza, unamfuata mtu ambaye tayari ambaye ametangulia kwenye hicho kitu, kwa sababu obvious watu wengi tunafanana, katika swala la michezo.
Okay.
Unamfuata mtu kama mimi ni trainer, unanifuata, unahitaji kufanya jambo lako, tunaeleweshana, tunaambizana, tunashauriana, jambo linakuwa. Tusiogope, tusikae tu mitaani na kusema ajira hakuna.